Pasco hawa. Pasco hawa anakabia macho. Mtu anapiga dalizi, mtu anakufunga goli. Shabalala jana naye hayuko katika fomu. Shomari Kapombe vile vile. Lakini ni hali ya mchezo, tusubiri game inaokuja tuone tutafanyaje. Lakini tuna imani kwamba wale sisi tutawafunga tu. La kwangu ndio hilo. Au
Inabidi tuwafunga goli 5.
inawezekana, si mchezo. Kama amenifunga 4 na mimi naweza kufunga 5. Ndio.
Ulitegemea kipigo kile?
Kutegemea sikutegemea. Wameniotea, wamebahatisha, wamenifunga, nimeridhika. Lakini anyway, kwa Mkapa hapachomoki mtu.
Blaza, wewe unasemaje mechi ya jana? Nadhani umeishuhudia kile ambacho kimehappen pale South Africa. 4. Tunaiwekaje hii?
Kwa hii hapa kwa mimi, yani kwa mechi nilivyoangalia, yani sijapendezeshwa na wachezaji wangu kwa jinsi walivyocheza. Kiwango wamecheza chini ya kiwango yani. Kwa hiyo mimi sijapendezwa na kiwango chao. Inabidi mwalimu akae chini na kukaa chini na wachezaji wake ili awaweke wakae vizuri kwa ajili ya mechi ijayo. Mimi langu ndo hilo.
Goli 4, shida ilikuwa ni nini ulichokiona pale kwenye uwanja?
Yaani shida pale, shida beki kidogo zimekuwa zimesumbua, zilikuwa hazina uelewano. Beki pamoja na kipa walikuwa hawana uelewano. Kocha muhimu inabidi mwalimu akae chini na kuweka vitu vizuri ili mechi ijayo tuweze kupata ushindi. Yeah.
Brother, hapo nipe maneno. Tumeshuhudia mtanange wa jana. Tumeshuhudia mtanange wa jana. Na najua wewe ni shabiki pia. Tukiacha tu timu, lakini pia ile ni timu ya Tanzania ambayo inatuwakilisha kule kimataifa. Mechi ya jana tulikosea wapi?
Yaani mechi ilikuwa nzuri sana, lakini mechi ambayo tulikosea wale wenzetu walikuwa kwanza, cha kwanza ni warefu, alafu walikuwa wanatumia mipira mirefu, ambacho sisi tulijaribu kupiga mipira ya chini, lakini walikuwa wanaikataa. Wakiona zile draft zile za Simba wanakataa, wanapeleka ya juu. Alafu sasa kitu kingine, mabeki walikuwa wamepoteana sana. Wao Onyango alikuwa tayari washapoteana. Hivyo Mkude alikuwa anajaribu kwenda na kule, lakini mechi kama ile ya jana itakiwa katikati pale asimame Erasto Nyoni. Unajua Erasto Nyoni ni mtu ambaye akiona mabeki zake wamepoteana, ni mtu ambaye anarudi kucheza kama beki, anaacha kubadilika kama kiungo. Sasa basi Mkude alikuwa anajitahidi kubadilika, lakini Mkude kwa kubadilika kuwa kama beki ni ngumu sana. Hivyo tunaomba labda mechi ijayo, sababu pia na sisi yani tunahitaji ushindi. Yani kocha ajaribu kukaa chini kufikiria achezeshe vipi yani. Lakini mimi brother, mimi ninachoamini hapa kwa Mkapa hapa mtu anakuja kufa 5 hapa.
5 bila.
Utakuja kuniambia.
Kwa mpira ule wa jana.
Yaani ule mpira sio ule wa jana. Siku zote bwana mtu kwao. Hata ukiangalia wenzetu Mamelodi anapiga mwingi sana, lakini jana akaupiga mwingi lakini kafungwa tena kala mbili. Au sio bwana? Ni kitu ambacho kama sisi kilichotokea kwetu, japokuwa sisi tumefungwa 4, lakini Mamelodi naye alikuwa vile vile. Yaani yeye wenzio anapiga mpira mwingi lakini yeye akiupata ndefu. Ukija kuangalia na Experience naye kafa na kapigwa naye pia na kibonde. Kwa hiyo hizi ya timu zote ambazo jana zilikuwa kwenye makundi zilikuwa mshindi wa pili, zote zilishinda. Hivyo ni kufungwa kwa Simba, yaani tusemee tu labda goli 4, na goli 4 si tatizo. Umesikia? Hizo zinaisha, mtu anakula 5 hapa.
Goli 4 kipande.
Sio kipande mjomba. Kwa Mkapa sio kipande. Sisi sio topolo bwana. Sisi wana Simba. Yaani sisi tukiwa kwa Mkapa pale tunabadilika.
Kwa hiyo sisi lazima tutamfunga goli 5 tukiwa kwa Mkapa sasa.
Yaani kwa Mkapa pale anakufa 5. Yaani mtu anakufa 5, utakuja kuniambia hiyo siku akifa mtu 5 uje urudi hapa maskani hapa.
Mchezo wa jana kwa Simba, tuseme ulikuwa ni mbovu au ulikuwa ni kawaida yao, ama kuna mistake gani ambayo sisi tulikosea? Ukiachana tu na mabeki, sawa? Ukiachana na mabeki kupoteana, mistake nyingine ambayo ilitokea kwenye uwanja mpaka tukaruhusu magoli 4.
Mistake iliyotokea pale. Yaani kwanza wale jamaa, kitu cha kwanza hata ule kocha wao wakati anaingia ni ashawaambia bwana nyie sisi ni kama, yani hawa jamaa washajiaminisha na sisi tulikuwa tumejiaminisha kwetu kwamba wale vibonde. Lakini wenzetu wale ligi ya kwao na kwetu tofauti. Mchezo wanaocheza wao tunaweza kuona wa kawaida, lakini ligi yao ni ngumu. Hivyo kama ligi yao kuwa ngumu, ina maana kwamba yani wale wako juu juu yetu. Lakini ligi yao ni ngumu. Ligi ya South Africa huwezi kufanisha na hapa. Sisi hapa sasa hivi hatuna mpinzani. Ukiangalia Utopolo huyo sisi hatuchezi, lakini ashapoteana.
Anatupa tu pointi, hatujacheza bado. Yaani bado tuna vipolo kibao lakini anatupa pointi. Kwa hiyo ukitofautisha ligi ya kwao na ya kwetu, ligi ya South Africa mtu akikuacha na pointi 5 4, yani mtu kajitahidi kweli. Yaani kule yani hamna vibonde. Hata kina nani Boloka, Mazulu, wale nani Black nani wote sasa hivi wako vizuri. Wanamkalisha Kaizer Chiefs wale. Na wale ndio walikuwa underdog wa kwao, lakini sasa hivi wanakinukisha. Kwa hiyo ligi yao na ya kwetu tofauti. Lakini bwana kitu kimoja tu yani. Wale jamaa wakija hapa wanakufa. Hawatoki.
Bana, hii ni Kitenge TV, tuko hapa Kariakoo sokoni. Kiongozi, unasikia huyu anaongea, umemsikia alichokisema? Huyo ndugu yako. Sasa wewe unakimbia nini? Sababu anatamba, anajeuri sana. Kijana umemsikia kule anachongea. Huyu ni shabiki wa Yanga, si ndio?
We,
Ni shabiki.
Timu yao ikifungwa anaikataa, ndio zao hao, tushawazoea. Kwa mfano kama sasa hivi Simba akija kukinukisha hapa Jumamosi ijayo, sio bwana? Kampiga mtu 5 hapo utashangaa, bwana Simba, bwana Simba. Yaani hao ndio
Kwa hiyo kiongozi huyu ni Yanga.
wewe mwanangu wewe.
Nani atashinda?
Simba tashinda ila sio goli 5.
Hawezi kushinda goli 5.
Hawezi.
Kwa Mkapa atoke mtu ujue.
Najua hilo mimi mwenyewe, mimi Yanga nikweli nikwambie, mimi Yanga. Simba naikubali ila aweze kumfunga goli 5. Kaizer yule pa mbovu anashika siku nafasi ya 7 kule South.
Nafasi ya 9.
Si unaona? Ila goli 5 hachukui. 2 labda 3. Maana mimi Simba naijua pale Taifa. Mwenyewe hilo nalijua. Nalijua kabisa. Mkali.
Lakini mimi tuiombee heri sasa, sababu ndio timu inatuwakilisha sisi.
Kwa kweli inatuwakilisha, lakini ndio hivyo hataweza sasa. Hataweza. Ila mimi kwa upande wangu mimi namuombea afuzu. Na sisi kama ni kubebwa kama anavyosema wanatubebaga, na sisi tuende tuone itakuwaje. Lakini goli 5 hamna.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi kwangu mimi namuombea. Namuombea. Kama tapindua fresh.
Watapindua meza kibabe.
Sidhani. Sidhani.
Kwani wao wenyewe Kaizer Chiefs wanasemaje? Au ni mashabiki eh?
Waje tu.
Waje.
Yaani waje tu, wasiulize wanasemaje, yani waje.
Ule Kisauzi wanasema ngoba bathini. Yaani wao wanasemaje?
Au sio bwana? Yani wao wakisema ngoma basini si, yani wanasemaje waje.
Kwa Mkapa.
Hivyo hivyo mwanangu.
Hii tunahitaji, tunaita wainda au tunahitaji
Hii mwanangu, hii safari hii si tuiteje mwanangu, maana yake itakuwa yani mguu wa shingo mguu wa roho.
chuma chuma.
Baba Asha. Hapo mzee Morrison ndani. Kule sio wamefanya fanya pigo hapa, Utopolo asema oh kaiba magari kule si nini hajaenda. Sijatukana Utopolo bwana, si ndio jina lenu? Hamna Utopolo bwana, na ule si ndio jina Utopolo au hata mzee mimi na mtoto mdogo kimuuliza Utopolo akwambia kwa Jangwani. Anaelewa, haina kuuliza. Hata mwamba wote kimuuliza Utopolo kina nani wanajulikana. Maji maji wako wapi? Jangwani. Au sio bwana? Yaani inaeleweka hiyo, haina kupinga.
Kaizer Chiefs tunawapa jina gani na wao?
Wale pale. Wale bwana mzee, kwa kwetu huku si hatuna upinzani nao, au sio bwana? Hatuwezi kusema tuwaite jina gani. Ila tu sisi tunataka tuwakaribishe, tuwafundishe soka. Yaani tunataka waje tuwafundishe na sisi soka. Sasa tunaonyesha mchezo wao na sisi tunaonyesha wa kwetu.
Kwa Mkapa hapo.
Jua! Ama kijua kinapigia hapa kule si baridi mzee. Sisi kijua kinapigia hapa. Mbungi uwanjani hapa.
Mechi saa ngapi?
Hiyo mzee 10 hiyo saa 10.
Mapema sana kitu cha kwanza.
Jua linawaka kali kule kwa baridi. Si unaona hata hamna cha ratiba, ratiba si ratiba yetu saa 10 haijapangwa hata ratiba mzee. Ila mechi saa 10. Saa 10.
Kipigwe mchana kile.
Kile kipigwe mchana, wewe wale uwezo kuwachezesha saa 1 wale.